Hello, mambo vipi? Karibu. My name is Eric John na hii hapa ni Let's Talk With, and guess what? Leo tuko kwenye Let's Talk With Apostle Dani. Apostle, karibu sana.
Asante sana.
Tumekuwa na event za Friends of Jesus hapa karibuni kuanzia mwaka jana, na kwa neema ya Mungu umebahatika kuhudumu kwenye platform ile ya Friends of Jesus.
Yeah.
Lakini by the way, experience yako ikoje kwenye Friends of Jesus zote ambazo umewahi kuhudhuria?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu namshukuru Mungu kwa vision ambayo ameiweka ndani yako na timu yako. Ninaziona zikikua. Nimeattend mbili ya ile niliyo attend nadhani ilikuwa season 3 na and then 4, si ndio?
Yeah, then 4.
Yeah, na maandalizi yake yalikuwa tofauti sana.
Yeah.
Ile season 4 ilikuwa imeongezeka sana, hata attendance, vile sophistication, namna mmejiandaa, vile vile najua hata katika maombi spiritually, katika every area. So nimemshukuru Mungu sana kwa ajili ya hiyo platform. Ninajua kwamba itazidi kukua na Mungu atazidi kuitumia Tanzania, East Africa and beyond.
Amen.
Yeah.
Amen. Hivi kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza akasema hivi yule apostle akijaga anakuwa amejipanga, amejiandaa kitu cha kusema huwa vinakujaga pale pale.
Hizi ni neema ambazo Mungu anatupatia.
Okay.
Kuna vitu mara nyingine mimi naweza nikaenda Tehila au wapi nikajisikia tu kuwe na maswali random, na Mungu anatupa neema ya kuweza kuzungumza tukaelewana. Kwa hiyo sijajua, huwa Roho Mtakatifu, nakumbuka ile Yesu alivyosema kwamba mkipelekwa mabarazani msijipange pange kwamba mtaongea nini.
Yeah.
Anasema wakati ule Roho wa Baba yenu atawafundisha nini cha kusema na jinsi ya kukisema.
Nitawapa cha kusema. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo hata yule msikilizaji anayetusikiliza ukibananishwa sehemu kwamba elezea kuhusu imani yako, unaweza ukashangaa content ambayo itatoka, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa amewekeza katika namna fulani ndani yako.
Okay. Yeah.
So Mungu ananisaidia katika namna kama hiyo. Siku zingine naweza nikawa tu na shorthand, baadhi ya notes vidogo, bullet points ya vitu ambavyo nataka kuviongea. Kwa hiyo nikishusha macho hivi naiangalia ile bullet point afu ninai expand.
Okay, that's great.
Yeah. Yeah.
By the way, kwa ambao hawamfahamu Dani, nimetoa title ya apostle. Kwa ambao hawamfahamu Dani, Dani ni nani?
Huyu ni mtu hata mimi ananichanganya.
Okay.
Yeah. Dani ni mtu ambaye kwangu mimi Mungu angeniambia taja watu 100,000 ambao unaona wana qualify kuhudumu Tanzania au popote, ningetaja watu 100,000 na jina la Dani lisingekuwemo.
Lisinge kuwepo.
Lisingekuwemo.
Kwa nini?
Kwa sababu sijioni kama mtumishi, sijioni kama ninafaa au nina qualities za kuwa mchungaji ama kuwa nini, kwa sababu ukiangalia wachungaji ni watu wa namna fulani, labda wako polished katika namna fulani, katika namna wanaongea, namna wamesomea profession zao na mionekano fulani.
Kuna mionekano fulani pia waga wachungaji wanayo.
Mimi sasa hivi ndo wamefanikiwa kunistaarabisha kwamba angalau nikavaa shati kuja kwenye, mimi ni mtu wa t-shirt, jeans, naweza nikatokea na kaptula, vitu na nikawa niko free kabisa. Kwa hiyo sina ile formality sana ya hivyo, na sikuwahi katika maisha yangu kuwa na ndoto ya kumtumikia Mungu au hata kutamani, na ni kitu ambacho kilinikuta.
Okay. Oh. Okay.
Yani wala hata nilikuwa na maisha yangu, ninaishi, ni mwalimu, nafundisha chuo, nafundisha teknolojia ya remote sensing na GIS.
Okay.
Nilikuwa ni mwalimu wa chuo kikuu Canada. Kwa hiyo nilikuwa nimepata permanent residence huko, ninaishi, ninafanya maisha yangu, lakini Mungu alini apprehend. Pana ka story fulani hapo, kitu fulani kilitokea cha Mungu kuni apprehend katika namna ambayo nikaondoka kwenye ile nchi kurudi kuja kumtumikia, na kurudi kuja kumtumikia nikaanzia Mbeya ambako nilifanya huduma miaka 11.
Okay. 11 Mbeya.
11 katika Hali fulani ngumu sana, lakini ilikuwa tu imempendeza Mungu kwamba niweze kuanzia hivyo. Of course kuna stories zingine za Mungu alianza na mimi kabla hata wazazi wangu hawajaokoka.
Okay.
Mungu alianza na mimi nikiwa mtoto mdogo, niko nursery school, wala wazazi hawajui Mungu, mimi mwenyewe sijui Mungu. Vitu fulani vikawa vinanitokea, vingine vikawa vinanikimbiza physically kabisa, namkimbilia mamangu, namshikia, Mungu yuko chumbani anaongea na mimi. Mama anakuja sana anachungulia, hamuoni Mungu. Lakini hapo nilikuwa sijaanza hata darasa la kwanza. Kwa hizo experiences nimekuwa nazo, ni testimonies ambazo watu wengi wamezisikia sikia. Kwa hiyo imekwenda kama hivyo. Na hata sasa mimi kujifunza kuhusu Mungu, mimi nimejifunza kuhusu Mungu kabla ya kujifunza kuhusu theolojia.
Kabla ya kujifunza theolojia.
Yaani nimejifunza Mungu kabla ya kujifunza kuhusu Mungu.
Okay.
Kwa sababu theolojia ni kujifunza kuhusu Mungu, kuhusu habari za Mungu.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi nilianza kuwa na experiences na Mungu toka niko mtoto mdogo sana, pamoja na kwamba nilikuwa sizielewi mara nyingine zile experiences mpaka zinakuja kuishia kwenye wito wangu nikiwa mtu mzima mwezi wa 3 2002. Ndio ninakuja kupata ule formal wito kutoka kwa Mungu, ndio Mungu anaanza kunifundisha katika vitu vingine.
Okay.
Mungu alikuwa ananifundisha ajabu. Mimi mwenyewe nimekulia katika makanisa ya Assemblies, nimekulia EAGT, nimekulia na TAG. Sasa vitu ananifundisha vingine nilikuwa ninavishangaa kwamba ni vitu vya namna gani, ndo ninaanza kurudi kwenye neno, anaanza kunitembeza kwenye neno, ndo naanza kuona kumbe kuna na hiki, kwamba kule nilikotoka kweli nimewekewa msingi wa neno, lakini kumbe kuna na hiki tena, kuna na hiki, kuna na hiki.
Yeah. Okay.
Ndio kuanza kufahamu kuhusu Mungu. Kwa hiyo nimetokea kwenye channel kama hiyo.
Oh, wow.
Yeah.
Speaking about family, ni mtoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa mwisho katika familia. Kwa upande wa mama yangu ni mtoto wa mwisho. Yes. Kwa hiyo ni Mziwanda.
Ah, okay, ni Mziwanda.
Wenzangu wote walionitangulia ni familia na wachungaji chungaji humo na some other professionals na nini, mimi ndio niko mwishoni kabisa.
Okay. Wow. And una familia
Yes, ninayo.
ambayo ni?
Nina mke yupo kazini Dodoma na nina watoto watatu.
Okay.
Mmoja mwaka huu, nadhani mwezi huu ndio anaingia chuo, anakwenda chuo, na nina mwingine wa form 4 na wa form 2.
Oh, wow.
I mean darasa la saba vile vile.
Darasa la saba.
Yes.
Oh, wow.
Yeah.
Ah, hiyo ni familia kabisa.
Yeah, kwa hiyo na familia kidogo imekula chumvi.
Okay. Apostle ana kanisa ama Apostle anasali mahali?
Mimi ninasimamia makanisa ambayo nimeanzisha na kuyaregister pale Mbeya. Tuna vituo vitatu.
Okay.
Tuna kituo Mwanza kikubwa tu, tuna kituo Songea Mbinga, na tuna kituo hapa Dar es Salaam.
Okay.
Tulikuwa tunasalia pale Boko Msikitini, lakini nadhani wenye lile eneo wana mpango napo, pengine wanalivunja jengo. Kwa hiyo tupo kwenye kuhama, ila kwa sasa hivi tunakutana Mbezi Garden siku za Jumapili.
Ah, Mbezi Garden.
Yes, kanisa New Testament Ministries.
Ah, okay. Inaitwa New Testament.
Yes.
Ah, okay.
Yeah. Haimaanishi kwamba sisi tunaamini Agano Jipya tu. Hapana, it's a funny story. Katika kuregister tulianza registration na jina la Seed of Life Ministries.
Seed of Life.
And then ile application it just got lost.
Okay.
Kule tukienda hawaioni, wakatuambia bwana anzeni upya, tukaanza sasa tuanze jina lipi? Ikaja tu jina New Testament Ministries, tukasema tuende nalo hilo, kinachomata ni Injili. Kwa hiyo tuko registered katika, yes.
Oh, wow. Safi. Na Tehila ni nini?
Tehila ni movement ambayo nilianzisha ya ni fellowships. Tunakutana siku za Ijumaa. Kwa sasa hivi ni ile Ijumaa ya tatu ya kila mwezi. Ni interdenominational fellowship Kwa hiyo tuna watu wengi kutoka madhehebu mbalimbali, hata uongozi ni watu kutoka madhehebu mbalimbali.
Okay.
Tuko pale pamoja. Nia yetu kubwa ni kumwabudu Mungu bila kubanwa na taratibu za dhehebu fulani.
Oh.
Tunataka tu kuongozwa na neno la Mungu kwamba kwani ye Mungu anataka nini?
Okay. Anataka nini?
Tumwabudu katika roho na kweli. Na we are known for praise and worship, kwamba tunamwabudu Mungu freely. Kama ni kudance, kama ni kufanya whatever, tunamwabudu Mungu kwa kweli, tuko very free na watu wanakuja.
Uhuru wa ibada.
It's usually a casual Friday, inakuja ni Friday, mtu anakuja casually tu, it's not suit and tie, kuja kumwabudu Mungu. Lakini vile vile watu tunalidiscuss neno in depth.
Wow.
Tunalidiscuss neno bila kuangalia hapa nisije nikaongea hivi nikawakwaza wanaobatiza maji machache, nisije nikaongea hivi nikawakwaza wa maji mengi, nisije nikaongea hivi nikawakwaza wanaowekea mikono au wasiowekea mikono au nini na nini. Tunakaa tunalijadili neno kama neno, na mara nyingine tunakuwa na sessions sio tu za mahubiri, sessions za maswali, maswali magumu ambayo watu wanakuja kuuliza maswali real ambayo mimi sijaandaliwa.
Kama neno.
Sababu mara nyingine mtu anakuja pale ni mgeni, anakuja na swali lake anauliza pale pale na anajibiwa live pale pale.
Mgeni.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo Tehila tunakuja tunajadili neno la Mungu, mwenye swali anauliza, tunajaribu kujibu to the best of our ability. Kama swali linakuja ni gumu, linahitaji maandalizi ya ziada, huwa tunawaomba kwamba tunaomba kwa hili swala tukafanye research kwanza, alafu tuje tufanye proper presentation.
Okay.
Yes.
Okay.
Yeah.
Ah, that's great.
Yes.
Asante sana kwa utambulisho huo. Nafikiri watu ambao walikuwa hawafahamu kidogo partially Apostle ni mtu wa wapi na ametokea wapi, kuna kitu ambacho wamekipata. Kwenye nini tu direct kwenye event ya Friends of Jesus ambayo iko chini ya Let's Talk, tulikuwa na discussion nzuri sana pale kwenye session ambayo ulihudumu. Na discussion ile palitokeaga kidogo watu wengi kuelewa na kutokuelewa. Watu wakawa na wengine wana agree to disagree. Na hasa kwenye issue nzima ya msalaba, kazi ya msalaba, lakini pia kwenye issue nzima ya damu ya Yesu, lakini pia kwenye issue nzima ya je, Mungu alikuwa Yesu wakati anakuja duniani ambaye ni Mungu alikuwa 100% mwanadamu. Na ulielezea vizuri pale, lakini pakatokea labda naweza nikasoma baadhi ya comment ambazo labda zinaweza zikatusaidia kuelekea mahali, lakini watu wengi wakawa wamepata ukakasi kidogo pale. Kwa mfano, kwa mtu mmoja alikuwa anasema kwa upande wa maelezo ya mtumishi, labda tujiulize katika vifo vyote kwa nini msalaba? Kulikuwa na haja gani na isiwe msalaba? Akasema kwa nini asingepinduka kama punda, magonjwa ama kupigwa? What is the necessity of the death at the cross? Nafikiri tuanzie hapo.
Yeah. Concept ya kifo cha Yesu ni ndio maana culture ni muhimu, kuelewa background, kuelewa culture. Yesu alivyokuwa anaongea na wanafunzi wake ambao all of them were Jewish, wote walikuwa ni Wayahudi, wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo vitu vingi alikuwa anaviongea, ukisoma tu huku kwenye vitabu vya Agano Jipya, Mathayo, Marko, Luka, Yohana kwenda mbele, ukisoma kuanzia kwenye vitabu vya Agano Jipya bila kusoma, bila kuwa na awareness au ujuzi wa Agano la Kale, kuna vitu unaweza usivielewe. Ndio maana Wakristo kuna vitu tunavichukulia ritualistically, yani kama rituals tu za Kikristo bila kuelewa basic, bila kuwa na basic understanding, bila kuwa na uelewa wa awali kuhusu hivyo vitu, kwamba kwa nini Yesu alizungumza hapo. Yesu anasema mimi am the gate, mimi ni mlango. Ni concept ambazo zimetoka huko kwenye Agano la mimi ni mchungaji mwema. Ni concept ambazo zimetoka kwenye Agano la Kale. Yesu anavyozungumza, Yohana anavyozungumza, tazama mwana kondoo wa Mungu.
Tayari kwa a Jewish person anaelewa. Yaani ukishazungumza tu mwana kondoo wa Mungu anaelewa. Lakini kwetu sisi Wakristo ambao labda ni Msandawe, labda ni Mnyakyusa, labda ni Mmasawi, ni Mmasai, ukija kusikiliza kwamba okay, huyu ni mwana kondoo wa Mungu, it doesn't really connect with you kwamba ni mwana kondoo wa Mungu. What does that mean? Kwamba are we having a barbecue au ni nini? Yani kwamba nini kinakwenda kutokea? Umeona? Lakini ukishazungumza tu kwamba huyu ni mwana kondoo wa Mungu, kwa Myahudi ukishataja tu mwana kondoo, the first concept inayokuja, nadharia ya kwanza inayokuja kwenye akili yake ni atonement,
Okay.
utakaso. Si kama umeona tunavyoona tofauti. Wao ukishasema tu mwana kondoo wa Mungu, wao ni utakaso, ni upatanisho kati ya Mungu na wanadamu.
Utakaso.
Ndio maana Yohana akasema, akijua anaongea na Wayahudi, tazama mwana kondoo wa Mungu aiondoae dhambi ya ulimwengu. Ukishasema mwana kondoo, ondoleo la dhambi liko implied. Ukishasema mwana kondoo, maana yake unachokizungumzia hapo ni ondoleo la dhambi, sio kitu kingine. Kwa hiyo kwenye kuelewa huku nyuma, ndio maana mwandishi wa kitabu cha Waebrania ambacho mimi huwa ninadhani ni Mtume Paulo, ingawaje haijulikani mwandishi ni nani, lakini nikiangalia lugha na concepts zake anazozidadavua na nini zinafanana na baadhi ya vitu ambavyo ni mtiririko wa hata ile language yake ni mtiririko wa Apostle Paul. But that's not the point. Huyu aliyeandika kitabu cha Waebrania amekwenda kwenye vina virefu sana kwenye kumdadavua Kristo kutokea kwenye magombo ya Agano la Kale, kwa sababu bila kuelewa mambo ya Walawi, bila kuelewa Kumbukumbu la Torati, huwezi kumwelewa Kristo.
Okay.
Utampokea tu kama dini.
Kama dini.
Kristo huwezi kumwelewa kwenye Mathayo. Kristo huwezi kumwelewa kwenye Marko, Luka wala Yohana. Hiyo ni majani yaliyoko juu. Mzizi wa Kristo ni nani unaeleweka kutokea kwenye vitabu vitano vya kwanza vya Musa vya Agano la Kale. Umeona? Kwa hiyo tunamuelewa na tunamuelewa zaidi pale kwenye ile Tora, pale kwenye Torati, Kumbukumbu la Torati, kwenye mambo ya Walawi pale tunamuelewa wanavyokuja kuelezea kuhusu tabanako, hema ya kukutania, na hekalu, wanavyokuja kuzungumzia kuhusu the instruments ama vyombo vilivyokuwa vinatumika mle ndani, kila chombo kinachotumika, kila hatua na yale mambo ambayo rituals ama zile taratibu za kiibada walizokuwa wanazifanya makuhani ndani ya hema ya kukutania, yanaelezea ukuhani wa Kristo per se, yanaelezea 100%. Kwa hiyo Yesu anavyokuja huku baadaye kuanza kuzungumza, mimi ni mlango, mimi ni mchungaji mwema, mimi ndio mlango, wanajua kwamba anazungumza. Kwa nini Yesu aseme I'm the gate? Hebu imagine wewe mtu ametoka kutoka huko anafika tu, the first thing anaanza kuzungumza kwamba I am the gate, mlango.
Yeah.
Lazima huo unazungumza kwa watu ambao kwenye culture yao wanaelewa hema ya kukutania ilikuwa ina pande nne. Upande wa mashariki kuna kabila ilikuwa inakaa, makabila yalikuwa yanakaa. Upande wa huku kuna makabila yalikuwa yanakaa, upande wa huku kuna makabila yalikuwa yanakaa. Kwenye mlango huku ambako ndo kuingilia kwenye hema, kabila la Yuda lilikuwa linakaa, ambalo ndio kabila la Kristo. Kuingia kwenye hema ya kukutania ndio kabila la Yuda lilikuwa linakaa, ambaye ni Kristo, ambaye ndio alikuwa.
Ambaye ni Kristo.
Kwa hiyo anaposema I am the gate, wao wanaelewa kwamba oh, he is from Judah, the entrance into the presence of God. Ndio maana anasema hakuna mtu anayekuja kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Ni kwa sababu ya concept ya tabernacle. Ilikuwa hakuna mtu anaingia ndani kuweza kutoa kafara aidha kwenye patakatifu au patakatifu pa patakatifu bila kupita kwenye geti la Yuda kwanza. Kwa kwao wao walikuwa wanamuelewa anapozungumza hivyo. Sasa Tukirudi kwenye swali ambalo msikilizaji wetu wa kipindi kile cha kwanza ameuliza, ninaweza nikalijibu. Ameuliza kwamba kwa
Kwa nini msalaba?
nini msalaba? Msalaba una umuhimu gani? Mimi ninaweza kusema kwamba msalaba was just an opportunity.
Okay. It was just an opportunity iliyotumika.
Kilichokuwa kinatafutwa ni damu ya Yesu. Kwamba imetokea tu kwamba instrument ambayo Warumi walikuwa wanatumia kuua political prisoners, chombo ambacho Waroma walikuwa wanatumia kuua wafungwa au watuhumiwa wa kisiasa au dissidents au terrorists au magaidi, ilikuwa ni kuwasulubisha msalabani. Kilikuwa ni kifo wanachotumia Warumi, sio kifo wanachotumia Wayahudi. Jews never crucified anyone.
Okay.
Wayahudi hawajawahi kumsulubisha mtu kwa sababu haikuwa culture yao, ni culture ya Waroma.
Kasha wa Roma.
Kwa hiyo wao, kwa sababu Wayahudi wamekuja kumsulubisha kwa Waroma, na kwamba huyu tunayo torati na torati yetu inataka huyu mtu afe. Ndio walichomwambia Pilato, we have a law and according to our law he must die. Tunayo torati na kwa mujibu wa torati yetu huyu lazima afe.
Afe.
Sasa Pilato akamhukumu Yesu kufa chini ya mikono ya Warumi, na waliokwenda kumsulubisha ni askari wa Kirumi, na wao namna ya kuua walikuwa ni kusulubisha on the cross, kumuua mtu msalabani. Kwa hiyo it was a death of opportunity, kwamba tu ni msalaba. Angekuwa wametawaliwa na watu ambao wanachoma mkuki, Yesu angechomwa mkuki tu.
Leo hii tungekuwa tuna appreciate mkuki.
Leo hii tungekuwa tuna appreciate mkuki. Angekuwa wametawaliwa na watu ambao wanakata kichwa kwa shoka ili damu imwagike. Leo hii tungekuwa tuna appreciate shoka.
Shoka.
Badala ya kuambia watu njoo msalabani, tuambia njoo shokani, njoo kwenye shoka utakaswe.
Njoo kushoka.
Umeona? Badala ya Wakristo kuvaa kamsalaba, tungekuwa tunavaa kashoka, kashoka kadogo, au watu wa shoka.
Tungekuwa tuna shoka hapa. Ngashoka.
Umeona? Sisi ni watu wa shoka. Umeona? Vitu vya namna hiyo. Lakini cha muhimu pale kilichokuwa kinatafutwa ni damu ya Yesu, kwa sababu ndio mwana kondoo. Kwa sababu toka kwenye hema ya kukutania, kondoo wale wa kawaida walikuwa hawasulubishwi, walikuwa wanachinjwa. You see, hata Biblia inavyomzungumzia inasema the Lamb of God who was slain from the foundations of the earth. Huyu mwana kondoo wa Mungu ambaye alichinjwa tokea kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu. Ina maana kilichofanyika msalabani kiroho ni uchinjaji. Alichinjwa Yesu, alichinjwa kama mwanakondoo pale msalabani. Na sasa ukiangalia katika historia ya Warumi, kwa wale ambao wanasoma historia, najua siku hizi watu wengi mnajua kutumia vifaa vya internet, mnajua kutumia Google na vitu vingine huko, mnaweza mkaenda kufanya study wenyewe kwamba serikali ya Warumi ili crucify watu wangapi during its tenure. Katika kipindi cha utawala wake imesulubisha watu wangapi? Utagundua kama ni malaki wengi. Na hata kwa Wayahudi tu peke yao nadhani ni makumi ya maelfu. Kuna baadhi ya scholars wanasema inawezekana ni watu 30,000, wengine wanasema inawezekana ni zaidi ya watu 60,000 ambao wamesulubishwa Yudea peke yake, yani katika Uyahudi peke yake. Umeona? Ukiangalia kwa Waroma hata ilivyotokea ile revolt ya kule Spartacus, ilivyotokea revolt ya wale Spartans kule, wameasi kinyume cha utawala wa Roma. I say Waroma ili kuwa crush wale Spartans, ili kuwa crush walisulubisha in one sitting, walisulubisha wanaume 6,000. Misalaba ilikuwa ni mingi mno kiasi kwamba ili kukomesha kwenye ile nchi, emperor aliamuru Yule gavana wa pale aliamuru kwamba iwekwe msalaba mmoja kila baada ya futi 100.
Okay.
Anasulubishwa mtu mmoja, wanapima futi 100, wanaweka msalaba mwingine. Kwa hiyo ile misalaba ili stretch kilomita 188. Ni umbali wa kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro.
Ni misalaba tu.
Misalaba. Kwa sababu kila futi 100 msalaba, ili utoshe watu 6,000 waliowaua. Msalaba kabisa kama ule wa Yesu. Kuna revolt nyingine ilitokea ya huyu walikuwa wanamuita Roman governor alikuwa anaitwa Quintilius Varus. Yes. Quintilius Varus mwaka 4 BC ya Wayahudi waliasi. Kulikuwa kuna kikundi fulani wanajiita Zelote. Ndio yule Yuda Zelote alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, alitoka kule. Neno Zelote maana yake terrorist. Kwa mmojawapo wa wanafunzi wa Yesu aliokolewa kutoka kwenye uterrorist.
Okay. Terrorist.
Wao walikuwa wanajificha porini, wanavizia majeshi ya Kirumi wakiwa wanapita wachache wachache, wanawavizia, wanawaua, wananyang'anya farasi na baadhi ya vitu. They were terrorists, walikuwa tu kuleta shida kwa serikali ya Rumi. Kwa one of the disciples of Jesus alikuwa ametoka kwenye hiyo group ya Zelote, watu ambao ni zealots, terrorists kabisa. Umeona? Sasa to quash the people of that group ilibidi wasulubishe wanaume 2,000. Huyu governor ambaye alikuwa anaitwa Quintilius Varus alifanya hiyo mwaka 4, mwaka 4 BC. Umeona? Kwenye the siege of Jerusalem, Jerusalem ilivyokuwa imezungukwa mwaka 70 AD, walikuwa wanasulubisha 500 people per day. Walikuwa wanasulubisha watu 500 kwa siku. Imeandikwa mpaka kwenye historia, mpaka kukatokea uhaba wa misalaba Yerusalemu. Macarpenters wote waliishiwa misalaba. Haya mambo ninayozungumza ni rahisi mtu kuverify kuingia tu kwenye internet, search to the Spartacus Revolt na 71 BC utaiona pale. Tafuta the Varus Revolt 4 BC utaikuta pale. Tafuta the Siege of Jerusalem, ile Jerusalem ilivyozingirwa mwaka 70 AD utaikuta imeelezwa pale kwamba walisulubisha watu mpaka wakaishiwa msalaba. Umeona? Kwa hiyo ninarudia kusema, tunavyosema kifo cha Yesu cha msalaba, it was not a special death or unique to Jesus. Hakikuwa ni mahususi sana au ni cha Yesu tu, kwamba Yesu peke yake ndio aliyekufa msalabani. Hapana. Ila kinachotenganisha kifo cha Yesu msalabani na vifo vya wengine waliokufa msalabani ni kwamba damu ya huyu anayekufa ilikuwa yenyewe haina hatia. Sio kama unanielewa. Wale wengine wote waliokufa wana hatia hata ya asili.
Ya asili ya.
Yawezekana unasulubishwa kwa wizi, lakini kwa kweli kwa siku hiyo ulikuwa umesingiziwa, ukatundikwa msalabani ukafa. You are innocent of that crime. Hauna dhambi kwa ajili ya crime ile, kwa ajili ya tukio hilo, ila una dhambi hata ya baba yako.
Kwa tukio hilo. Ya asili.
Umeona? Kwa hiyo hata kama umesingiziwa, lakini bado una dhambi ya asili, tofauti na Yesu.
Haya, hata kama umesingiziwa.
Sasa kinachotuokoa sio msalaba. Kinachotuokoa ni damu iliyomwagika msalabani. Sio kama unanielewa. Ile msalaba ni just the instrument of death. Hata ule mkuki waliomchoma Yesu ubavuni hautuokoi. Ndio maana kwenye ibada zetu hatuweki vimikuki. Umeona kwamba mkuki baada ya kumwingia anasema yakamwagika maji na damu, na huyatoki.
Wanadamu.
Umeona? Mara nyingine inawezekana una kiburi fulani cha asili, then kubeba msalaba wako ni kukivunja kiburi chako. Sometimes ni kumfuata mtu na kumwambia I am so sorry, naomba unisamehe, nilikosea. Umejitwika msalaba. Umeona? Ukienda kuapologize kwa mtu umejitwika msalaba.
Okay.
Ukimsamehe mtu ambaye hatakiwi kusamehewa umejitwika msalaba.
Nilitwika msalaba.
Watu wakikuongelea maneno ya uongo, wewe ukakaa kimya usijibu, umejitwika msalaba.
Kujitwika msalaba sio tendo ambalo mimi leo ninaweza nikafanya Dar es Salaam Tanzania, kwa sababu hakuna misalaba around.
Hamna misalaba huko.
Ile inazungumziwa ni symbolism, inazungumziwa ni lugha ya picha. Kwa hiyo msalaba wa Yesu, tunavyozungumza kwamba kifo cha Yesu msalabani it was not unique, hatumuibii chochote, mradi bado amebakiwa na kifo, hatujamuibia chochote, kwa sababu hatuokolewi na ile mbao.
Yeah.
Ile mbao ya msalaba haina nguvu. Baada ya pale inawezekana ule ule msalaba alivyoshushwa Yesu akapandishwa mwingine, kwa sababu walikuwa wanatumia mbao hizo hizo. Yawezekana ule msalaba waliomsulubisha Yesu uliua watu 500 ambao na wenyewe wamekufa kwenye msalaba huo huo, na wengine vifo vyao bruto kuliko vya kwake. Haya, Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Je, haya mamia na maelfu ya watu ambao walisulubishwa msalabani kama Yesu hawakupigwa?
Pigwa.
Tuchukulie mmoja anaitwa Andrew, walipigwa sababu kwa Waroma ulikuwa lazima ule kichapo sana,
Yaani mpaka unafika msalabani.
umechakaa, yani mpaka umechakaa. Sasa je, kwa sababu na wao walipigwa, kwa sababu na wao wakapandishwa msalabani, je, na wao huyo pengine Juma aliyesulubishwa pale, huyo Andrew aliyesulubishwa pale, na yeye kwa kupigwa kwake tumepona? Hapana. Kwa nini kwa kupigwa kwa Yesu tumepona? Swala ni anayepigwa ni nani?
Ana hatia au hana hatia?
Amestahili au hajastahili? Ana hatia au hana hatia? Kwa hiyo kwa sababu huyu alikuwa ni mwanakondoo wa Mungu na hana hatia, kwa kupigwa kwake, mimi nikiweka tumaini langu kwake, nikimwamini yeye, kule kupigwa kwake, kuvunjwa, kuwa mwili wake kuwa broken, kunasababisha mwili wangu kuwa mended, kunasababisha mimi kuweza kuponywa. Damu yake, mwili wake umevunjwa ili mwili wangu uweze kuponywa. Damu yake imevuja msalabani ili iweze kunena mema kwa niaba yangu, mimi niweze kuchukuliwa kana kwamba sina hatia. Umeona? Kwa hiyo kwa kusema hivyo, we are not diminishing what Christ did on the cross. No, rather tunaizungumzia appropriately kwamba kwa kusema hivyo hatupunguzi kile Kristo alichokifanya msalabani. Ila tunasema kwamba tusiweke emphasis kwenye vitu physical, tusiweke msisitizo kwenye vitu vinavyoshikika bila kuelewa kilichofanyika kwamba ni kafara. Mungu alikuwa anafanya kafara, na wala Yesu sio mwanakondoo wetu, ni mwanakondoo wa Mungu. Mungu ndio aliyempeleka Yesu msalabani. Mungu ndio aliyemtoa Yesu kafara ili watoto wake Mungu waweze kuwa salama, kama vile makuhani ambavyo wao ndo walikuwa wanapeleka ili utakaso uweze kuja kwa taifa zima. Kwa hiyo kwenye hilo tunaweza tukalizungumzia katika namna hiyo kwamba msalaba wa Kristo kwetu sisi kwa sasa hivi msalaba una maana kwa sababu ndio damu ilipomwagika.
Ndio damu ilipomwagika.
Lakini damu ingemwagika pengine popote pale, na pale ambapo imemwagika pangekuwa pana maana. Popote pale ambapo damu ya Yesu ingemwagika, pale mahali ni madhabahu.
Okay.
Ingekuwa juu ya madhabahu ya mawe. Damu ya Yesu ikamwagika pale, ile ni madhabahu. Lakini kwa sababu imemwagika msalabani, msalaba Kalvari umefanyika kuwa madhabahu kwetu sisi, and we draw near. Tunakuja karibu. Hatuji karibu kwenye miti ya mbao. Tunakuja karibu kwenye damu.
Damu ambayo ndio sacrifice imefanyika.
Cha muhimu ni ile damu. Ile damu ndio kafara yenyewe. Ile damu ndio ibada yenyewe. Kwa hiyo madhabahu ni a place of exchange. Ni sehemu ambapo mtu anakuja katika ulimwengu wa mwili kukutana na ulimwengu wa roho. Analeta kitu fulani kutoka kwenye ulimwengu wa mwili ili ulimwengu wa roho uachie vitu vya namna fulani. Ulimwengu wa roho utaachia aidha baraka au majibu, utaachia aidha ukombozi wa namna fulani, lakini mimi nitakuja na kitu cha namna fulani. Kwa hiyo Mungu, mimi nilikuwa sina cha kuweza kumridhisha Mungu. Mungu akajitwalia mwana kondoo kama alivyofanya kwa Abrahamu, usimtoe mwanao. Bwana atajitolea mwana kondoo. Mungu akajitolea mwana kondoo, akamleta Isaka akapona. Mungu akamleta Kristo, Daniel akapona, Eric akapona.
Pona, yeah. Yeah.
Kwa hiyo Yesu ni mwana kondoo wa Mungu ambaye anaiondoa dhambi ya ulimwengu. Anaiondoaje? Kwa damu yake kumwagika.
Wow. Nafikiri umeielezea kwa in details, and the matter of I just love the fact kwamba ina references kuhusu swala la misalaba, jinsi ambavyo imenifikirisha hiyo kwamba probably hata Yesu pale alivyoshuka alipandishwa mwingine kwenye the same same cross.
Yes. In fact hata wakati ule anakufa Yesu kulikuwa kuna mtu yuko kulia kwake na kushoto kwake.
Yeah.
Lakini the Bible, Biblia haisemi kwamba hawakuweko na wengine, kwa sababu pale Calvary, ukiangalia katika historia pale Calvary lilikuwa ni kama kahill fulani ambapo ni kama shamba la misalaba. Wewe fikiria sehemu inaitwa Golgotha. Golgotha katika lugha yao maana yake the place of the skull, mahali pa mafuvu.
Mafuvu.
Yaani mafuvu, yani mahali pa mauti. Kwa hiyo unakuta pale at one time, kama at one time hawa hapa hapa kwenye the siege of Jerusalem 500 per day. Kama at one time Golgotha palikuwa pana misalaba 500. Hawa wawili waliotajwa kulia na kushoto kwa Yesu ndio waliokuwa karibu.
Waliokuwa karibu na Yesu, ila kulikuwa pana watu wengine wengi tu.
Yes, ambao na wenyewe wanasulubishwa pale. So kwa mtu mwingine, ndio maana hata baada ya Yesu kusulubishwa na kufa nani pale Yerusalemu walikuweko watu wengi tu ambao hawamwamini Yesu. Msema hapana, ni Bwana wetu amesulubishwa. Watasema nani, wewe mama fulani, sina wewe mtoto wako amesulubishwa, yule aliiba maboga, na wewe mama fulani pale, si kijana wako amesulubishwa. Watasema yeye, na mimi kijana wangu amesulubishwa. Kwamba ni wengi tu wamesulubishwa hapa. Kwa hiyo kwa nini waliyesulubishwa wewe wa kwenu huyo ndio awe mwokozi wa ulimwengu? Ndio maana bado hata baada ya Yesu amesulubishwa, people still didn't believe. Waliokuwa na unbelief yao bado walikuwa na unbelief. Waliokuwa na hali ya kutokuamini bado walikuwa na hali ya kutokuamini. Kwa sababu wameona wanavyopita, wanakatiza kwenda shambani, wanakatiza Golgotha, wanaona misalaba everywhere, wanasikia huyu analia, huyu analia, huyu anasubiri kufa, huyu ndo anakoroma anakufa, huyu anafanya nini. Ilikuwa ni sehemu ya kutisha. Mtu anakatiza anaenda zake shambani, anakatiza anaenda zake sehemu nyingine. Kwa nini umwambie kwamba huyu hapa ni unique? Uniqueness inakuja kwenye aina ya damu aliyokuwa nayo, na baada ya kile kifo, damu yake kumwagika, ardhi ikatetemeka. Ndio mpaka aliyekuwa akisimamia kusulubisha kwake yule Roman centurion, yule mkuu wa majeshi wa Kirumi, akasema hakika mtu huyu ni mwana wa Mungu. Lakini baada ya kuwa ameona baadaye kwamba hicho kimetokea. Lakini je, wangemfanya walichomfanya Paulo kwamba piga magoti, inamisha shingo, kata shingo na shoka, pazia hekaluni lisingepasuka?
Okay.
Lingepasuka. Matetemeko yasingetokea?
Ikitokea.
Yangetokea. Giza nene lisingefunika Yerusalemu?
Ingefunika.
Ingefunika. Kwa nini? Kwa sababu mwana wa Mungu asiye na hatia, damu yake isiyo na hatia imemwagika.
Yeah. Hatia. Damu isiyo na hatia.
Ardhi ilivyoipokea ile damu, ardhi ikarevolt, ikatetemeka. Kama damu ya Abeli ilivyomlilia Mungu kutoka ardhini.
Mungu.
It was such an event, kwa sababu Abeli alikuwa hajakosea chochote. Damu ikalia mpaka Mungu akaisikia, na hiyo ni damu ya mtu tu wa kawaida. Damu ya Yesu ilivyoingia kwenye ardhi, ardhi ilitetemeka kwa sababu imepokea damu ambayo ni takatifu, damu ambayo haina hatia. Miamba ikapasuka, jua likakataa kushine. Kwa sababu gani? The master has been crucified. Mwamba ameuawa. Umeona? Kwa hiyo kuna namna kwamba tusiconfuse msalaba na damu ya Yesu. Umuhimu upo kwenye damu ya Yesu. Msalaba ni namna tu tumeipata ile damu.
Ni tool.
Ingeweza kuwa shoka tukaipata ile damu. Ingeweza kuwa mkuki tukaipata ile damu. Yeah.
Wow. Oh, asante sana Apostle. Nafikiri sasa hapo kuna namna fulani hivi ambayo labda kama kuna mtu alikuwa hajaielewa vizuri, tumeelewa ya kwamba umuhimu wa kifo cha Yesu hauko kwenye ule msalaba, upo kwenye ile damu ambayo haina hatia. Na ile damu ndio ambayo tunaitazama. Probably ingetumika kitu kingine, inafikirisha sana. Ingetumika kitu kingine, basi leo hii dunia tungekuwa tunaongea kitu kingine.
Kabisa, hata watunzi wa yes, damu bado ingemwagika.
Labda pangekuwa na risasi at that time.
Hata watunzi wa nyimbo mara nyingine kuna vitu tunaimba mpaka kuna siku kuna nyimbo zingine unaimba, knowledge ikija mpya, unaanza kusema hapa nilikuwa ninaimba nini?
So,
Haya, mfano unaimba usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi.
usifiwe.
Why?
Okay. Linalozidi yote.
Kwa nini ukisema kwamba labda ukisema isifiwe damu ya Yesu, that makes sense, kwa sababu msalaba ulikuwa ni kwa ajili ya damu, sio damu kwa ajili ya msalaba.
Okay.
Umeona?
Okay.
Eh? Kwa hiyo kwamba sisi kama Wakristo sometimes tunaweza tuka overglorify msalaba unless moyoni unachomaanisha ni kwamba nikisema msalaba ninamaanisha damu ya Yesu, then that is okay.
Kama nia ndani inakushuhudia kwamba mimi hapa namaanisha damu ya Yesu, but nataja msalaba.
Kama Yes, msalaba. Ngoja niwaambie kitu cha ajabu, mnaweza mkadhani na kufuru watu wa Mungu. Msalaba hauna nguvu, ni mbao. Damu ina nguvu
Okay, yeah.
kwa sababu ndiyo itutakasayo.
Sio msalaba.
Kwa namna yoyote ambayo damu ya Yesu ingemwagika bado tungepata utakaso. Anasema without the shedding of blood there is no remission of sins. Pasipo kumwagika dhambi hakuna ondoleo la dhambi.
La dhambi.
Hakuna ondoleo la dhambi. Kinachotafutwa ni kumwagika damu. Ingeweza kumwagika kwa namna yoyote, ondoleo la dhambi lingekuwepo. Hakutakiwa tu kufa labda kwa malaria, hakutakiwa kufa labda kwa uzee, old age. Hakutakiwa kufa kwa ajili ya hiyo. Damu yake ilibidi imwagwe deliberately, ilibidi imwagwe kwa makusudi. The same way kuhani anamshika kondoo forcefully, anamchinja kwa makusudi. Yesu ilibidi uhai wake utolewe kinguvu, kimabavu, akamatwe, afungwe, apigiliwe msalabani, uhai wake uchukuliwe kikatili. Ndio kafara inakuwa imetolewa. Ukidondoka kwenye punda umekufa, kafara haijatolewa kwa sababu hujachinjwa, umepata ajali.
Yeah.
Ukipata ajali damu yako haitufai, ni lazima uchinjwe, lazima uwawe kikatili, kimakusudi, ili exchange ifanyike.
Tufai bado. Kwa makusudi. Ifanyike.
Kafara is always deliberate. Kafara siku zote inafanyika kimakusudi. Unamchinja yule mnyama kimakusudi ili damu yake imwagike, ili wewe unavuna faida. Na mara nyingine kwa wale wanaofahamu hivyo vitu, wanaofanya matambiko, anavyomchinja ile damu inavyomwagika, kuna maneno anakuwa anatamka.
Anayasema pale.
Damu inavyokuwa inatoka, kuna maneno anakuwa kuhani yule anakuwa anatamka maneno ili kuweze kufanyika exchange. Sasa ukiangalia pale kwenye Mambo ya Walawi 17:11, anasema kwamba uhai, the life of the creatures in the blood, si ndio? Uhai wa kiumbe chochote upo katika damu yake, nami Mungu nimewapatia hiyo ili muweze kufanya utakaso katika madhabahu kwa ajili ya nafsi.
Utakaso katika madhabahu ya.
Mungu anasema nimewapatia damu ili muweze kufanya utakaso. Kwa hiyo sasa tuna evaluate vipi? Tunaitazama vipi damu? Sasa the life of the creature is in the blood. Tukianza kuichunguza hii labda katika Biblia ya Agano Jipya, neno uhai, kuna maneno mawili yanatumika. Neno moja ni zoe.
Zoe.
Zoe ni uhai unaomfanya Mungu kuwa Mungu.
Okay.
Yesu anaposema kwamba anatupatia uzima, anazungumzia zoe, the thing that makes God alive,
Zoe. Okay.
the thing that makes God God,
Okay.
ule uhai unaomfanya Mungu kuwa hai. Zoe ni ile generating force, life giving force, kwamba popote anapokuweko Mungu uzima unakuwepo. Hata akisimama juu ya jiwe uzima unakuwemo kwenye jiwe. Ule uzima wa Mungu, ile zoe, it's not biological life, sio uhai wa kibiolojia.
Okay.
Umeona? Ndio ile ambayo anasema he quickens our mortal bodies, anatia uhai, anahuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Kile kihuishio Ndio hiyo inaitwa zoe kwa Kigiriki. Na uhai wa pili unaotajwa kwenye Agano Jipya ni bios au bios. Unaona neno biology liko humo. Ni uhai ule kuwa hai ambako hata ng'ombe yuko hai, majani, miti iko hai na vitu vya namna hiyo.
Miti iko hai.
Sasa anaposema the life of the creatures in the blood kwenye mambo ya Walawi 17 pale 11, uhai wa kiumbe umo katika damu yake. Hazungumzii tu uhai huu bios, anazungumzia anazungumzia as a metaphor for Zoe
Oh, okay.
kwetu sisi. Umeona? Na ukiangalia yule mbuzi aliyekuwa anatolewa kafara, au yule kondoo aliyekuwa anatolewa kafara, au yule ng'ombe aliyekuwa anatolewa kafara, ukishamtoa kafara yule, au kuhani ameweka mkono juu ya yule kondoo alafu amemchinja, damu yake imemwagika. Kama mimi ndo nimeleta kondoo kwa ajili ya upatanisho, si ndio? Nimemkabidhi kuhani, kuhani akamchinja kwa niaba yangu, akaninyunyizia na mimi ile damu, akanyunyizia kwenye madhabahu, akafanya nini na nini na nini. From that point on, kuanzia muda huo, Mungu akisema kuna uovu fulani huku, akageuka akaangalia hivi, anasema sioni mwenye hatia hapa, ninaona mbuzi, ninaona kondoo. Wakati anakuona Eric, kwa nini hakuoni tena? Kwa sababu umeassume innocence ya yule kondoo. Damu ya kondoo ilikuwa haiwezi kusafisha dhambi. Kwenye Waebrania tunafundishwa ilikuwa haiwezi kusafisha dhambi, ila ilikuwa inaweza kuzifunika kwa muda wa mwaka mmoja. Tumejifunza hivyo, si ndio? Ilikuwa inaweza kuzifunika kwa kipindi cha mwaka mmoja. Umeona? Sasa unaweza ukajiuliza, huyu kondoo huyu ana uungu gani mpaka aweze kunifunikia dhambi zangu? Yaani ana nini nguvu? Mwaka mzima ni mrefu.
Mwaka mzima kufunikiwa dhambi.
Yaani kwamba umepiga michakato mwaka mzima lakini dhambi zako. Alafu angalia, ilikuwa ni kwamba anakupa immunity for the next one year.
Kinga.
Kinga
For the next
kwa mwaka mmoja mzima mpaka utakapokuja kutoa tena.
Tena.
Sio kama unanielewa?
Okay.
Tuko pamoja hadi hapo? Kwamba ninakuwa ninatembea na haki ya yule kondoo kwa mwaka mzima, kwa maana hajui atendalo. Hujaidaka hiyo. Ninatembea na haki ya yule kondoo niliyemtoa kafara, kwa maana kondoo hajui atendalo. Kwa hiyo mbele ya macho ya Mungu na mimi niko innocent, sijui nitendalo.
Okay.
Ndio maana hata kwenye msalaba pale mwana kondoo wa Mungu wakati anakufa akasema, Baba wasamehe maana hawajui watendalo.
Hawajui walitendalo.
Wamejivika innocence ya kwangu. Ndio maana Paulo anawaambia Warumi kwamba jivikeni Kristo. Concept ilikuwa inatoka Agano la Kale.
Okay. Okay. Ndo guarantee.
Yes. Jivikeni Kristo because only in Christ are you innocent.
Only in Christ.
Yani ndani tu ya Kristo, ndani ya Kristo wewe ndio huna hatia.
Okay, kwa tunatembelea warranty ya Kristo. Bas.
Ukitoa pua tu nje, you are guilty. Yani you are guilty kabisa, unabeba hatia ukitoka nje ya Kristo.
Okay. Warranty yetu sisi iko ndani ya Kristo.
Ndio maana ndani yake, sasa in him we live and move and have our being.
And move and have a being.
Ni lazima tuwe ndani ya Kristo. Ikiwa mtu amekuwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Ikiwa mtu amekuwa ndani ya Kristo, na tunakuwaje ndani ya Kristo? Kwa njia ya imani. Bila kuwa ndani ya Kristo, ya kale hayajapita. Wewe bado una dhambi za baba zako, wewe bado una dhambi za kwako mwenyewe. Lakini as long as uko in Christ by faith, unakaa ndani ya Kristo kwa imani, Ukikaa ndani ya Kristo kwa imani, yale yote ya kale yanakuwa yamepita, yote yanakuwa yamekuwa mapya, na wewe unakuwa ni mpya, ni kiumbe kipya kabisa.
Kwa imani. Mpya.
Kwa hiyo Mungu akikuangalia sasa hivi hakuoni wewe, anamuona Kristo. Ndio maana wakamuelewa Paulo katika culture yao alivyosema, sio mimi tena ninayeishi bali nani?
Anamuona Kristo. Bali Kristo ndani yangu.
Maana yake kwa Mungu sio mimi ninayeishi, ni Kristo. Kwa Mungu hawezi kumseparate Eric na Yesu. Mungu ana mwana mmoja tu, Kristo.
Wow.
God has only one son.
Sisi wote tuko ndani ya huyo
Yes. Ni nani anayeweza kututenga na upendo wa Mungu ndani ya Kristo Yesu?
Mungu.
We cannot be separated from him. Hatuwezi kutengwa. Kichwa kikitengwa na mwili, that organism is dead. Kichwa kikifanikiwa tu kutengwa kichwa na mwili wake, hicho kiumbe kimekufa.
There is no way tunaweza tukajitenga na Kristo.
Yes, Kristo ni kichwa cha kanisa, hatuwezi kutengwa naye, absolutely haiwezekani.
Na yeye ndio njia.
Na yeye ndio njia. Yaani kuna namna fulani hivi Kristo, tukijua sisi wa Kristo kwamba mimi kama Yesu alivyosema, mimi na Baba tu umoja. I guarantee you, wewe na wewe unayenisikiliza unaweza ukasema mimi na Kristo tu umoja, because we are one son. Kwa kifo chake msalabani amechukua, anasema Yesu anasemaje? Mimi ndani yao na wao ndani yangu.
Au ndani yangu.
Kwa hiyo tunasema Yesu yuko moyoni mwangu, sio tu hivyo, that is one sided. Kilokole tunasema Yesu yuko moyoni mwangu. Ni sawa, lakini hiyo ni nusu. It's one side of the coin. Hiyo ni nusu. Sio tu Yesu yuko ndani yetu, lakini na sisi tumo ndani yake. Kama Yesu alivyo moyoni mwangu na mimi niko moyoni mwa Yesu. Sijui kama unaiona hiyo. Kwa hiyo mimi ninaposema ninamshukuru Mungu, Yesu yuko moyoni mwangu, na Yesu anasema ninamshukuru Baba, Dani yuko moyoni mwangu.
Okay.
Ikiwa one sided, it is not complete.
It's not complete.
The equation has not balanced. Mlinganyo haujakaa sawa. Mlinganyo ili ukae sawa, lazima tuseme kama Yesu anavyosema, wao ndani yangu, mimi ndani yao, na Baba ndani yangu.
Mimi ndani yao, Baba ndani yangu.
Kwa hapa Baba, Yesu na mimi tuko, kuna kitu fulani hapa ambacho ni inseparable. Anasema kwenye Wakolosai 3:3, for your lives are hidden with Christ in God.
God.
Uhai wenu umefichwa na Mungu katika Kristo Yesu.
Fichwa. Kristo.
Sasa nikichukua kabati lile pale la mbao, nikachukua simu hii nikaiweka, nikafungua ule mlango hauna kioo, nikaweka hii simu kule ndani, alafu nikaufunga hii simu. Nikisema niangalie direction ile, nitaiona simu, nitaona kabati, nitaliona kabati. Simu siwezi kuiona kwa sababu nimeficha. Neno kuficha maanake to conceal, to make invisible. Kuficha maanake kufanya kitu kisionekane, kisionekane kirahisi. Hasa uhai wenu ukifichwa ndani ya Mungu katika Kristo Yesu, maana yake Ibilisi akija na watu akija hawawezi kuniona. Wanayemuona ni yule aliye ni contain,
Wanamuona yeah. Wanamuona Kristo.
ambaye mimi niko ndani yake. Au hata nikijivika, ile neno Paulo anasema kujivikeni Kristo ni ile kama kitendo cha kujirushia kanzu hivi, au huu mtandio ambao umejizungushia mtumishi, kujifunika ile ndio anasema jivikeni Kristo.
Yeah. Kujifunika.
Umeona? Sasa nikijivika vazi la namna fulani, watu hawawezi kuona nakedness yangu, wala hawawezi kuona huku ndani kama nimevaa vest au sijavaa. Wanachoiona ni nini? Lile vazi. Kwa hiyo nikijivika Kristo maana yake nini? Ulimwengu wa roho hauoni mimi ni nani, unaona yule ni Kristo.
Kristo.
Ndio maana hata kwenye nchi nyingi ni kosa kuvaa uniform ya jeshi bila wewe kuwa mwanajeshi, kwa sababu uniform inakutambulisha.
Lazima uwe mwanajeshi.
Lazima uwe mwanajeshi, inakutambulisha uniform.
Wewe ni mwanajeshi.
Ukijivika Kristo umejitambulisha
Kristo.
kwamba mimi ni Kristo, full stop.
Okay. Wow.
Umeona eh?
That was really, really, really beautiful.
Sasa huu uhai wa kiumbe ambao uko ndani ya Kristo. Okay, tukimwaga uhai wa viumbe vingine sawa, tunahesabiwa haki hiyo kwa mwaka mmoja, lakini anasema damu ambayo Yesu alikuja kuipresent ilimwagika mara moja, once and for all, mara moja.
Once and for all. Yeah.
Haikuwa wenye Waebrania anafundisha kwamba haikuwa na haja ya kumwagika kila mwaka. The blood was so perfect kiasi kwamba ikimwagika mara moja ina uwezo wa kumgarantii mtu haki miaka yake yote mpaka anakufa.
Malaika yote.
Ina uwezo wa kumfutia dhambi zake past, present and future. Ina uwezo wa kudeal na vilivyopita na vya sasa na vinavyokuja mbele. Ndio maana damu ya kondoo tu ilikuwa inaweza kumsponsor mtu mwaka mmoja mbele.
Ya kondoo, imagine.
Je, ya Yesu.
Yeah, Yesu.
Umeona? Kwa hiyo kuna namna fulani hivi lazima tuweze kuelewa kwamba mwana kondoo wa Mungu anavyochinjwa, Kristo anavyotolewa kafara, damu yake inavyomwagika, halafu mwana kondoo mwenyewe anasema hawa wanaonichinja wasihesabiwe hatia hii, kwa maana hawajui watendalo. Maana yake already transaction imetokea, the blood has been shed, they are innocent. Kwa hiyo Baba, usiwahesabie hawa dhambi, kwa maana hawajui watendalo, because they are innocent. Ndio maana anasema Paulo kwa Wakorinto kwamba tumepewa huduma ya upatanisho, kana kwamba Mungu hawahesabii watu dhambi zao, na anasihi kwa vinywa vyetu akisema patanishweni na Mungu, patanishweni nyinyi na Mungu, sio Mungu apatanishwe na nyie.
Upatanisho.
Kwa sababu alianza kwa kusema Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kwa upande wa Mungu yeye ameshapatana na nafsi, akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Nyinyi tu mmebaki kutambua ule upatanisho. Mkitambua ule upatanisho, ina complete circuit, inatengeneza ule mzunguko unakamilika, halafu mnaweza kuipokea ile haki. Umeona? Ukiangalia kwenye mifano ya Agano la Kale, wana wa Israeli wakati wanakwenda kukombolewa kutoka Misri, wakaambiwa wachinje kondoo wa Pasaka, halafu wachukue damu yake wapake kwenye miimo ya nyumba zao, ili malaika wa mauti atakapokuwa akipita aweze kuziruka nyumba zao. Huo ulikuwa vile vile ni mfano perfect wa damu ya Yesu inavyofanya kazi. Umeona? Ilikuwa ni mfano perfect kabisa wa damu ya Yesu inavyofanya kazi, kwamba damu ya mwanakondoo imemwagika, lakini wao ilibidi waiapply, wachukue tendo la imani. Hiyo inaelezea kwetu sisi damu ya Yesu imemwagika, lakini inabidi wewe uchukue tendo la imani kuiapply moyoni mwako, umwamini kwamba huyu ana uwezo wa kuniokoa na mauti inayokuja, huyu ana uwezo wa kuniokoa na hukumu inayokuja juu ya Misri. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo waka apply hiyo, na malaika yule akapita, mzaliwa wa kwanza akafa. Cha ajabu, mpaka wazaliwa wa kwanza wa wanyama na wenyewe walikufa. Umeona? Na wenyewe walikufa. Waisraeli huku wakawa wao wako safe kabisa, hakuna kilichotokea because of the blood. Blood ile ilikuwa inaonyesha this family is innocent. Hii familia Mungu ameitenga, they are innocent. Lakini I guarantee you kulikuwa kuna watu ndani ya zile nyumba ambao pengine ni waongo, lakini wengine ni wezi. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameamua kwamba Wayahudi wapate neema, wapate grace, damu ya mwanakondoo ikamwagika, ikawekewa alama kwenye ile nyumba. Wale watu mle ndani, the angel passed over them. Ndio maana nita pass over ile sikukuu ya Pasaka, the angel of death passed over them. Malaika aliwaruka, hukumu iliwaruka. Na sisi tunavyomwamini Kristo tunaingia kwenye Pasaka ya kila siku.